Njia rahisi ya kuzibua mirija ya uzazi ukiwa nyumbani bila hata ya kutumia dawa. Huenda ukawa unahangaika sana mara kwa mara, unakwenda hospitali, unatoa uchafu sana, ukienda unaambiwa mirija ya uzazi imeziba, unapata maumivu, mirija ya uzazi imeziba. Kwa hivyo hebu jaribu hii njia pia, inaweza ikawa ni moja kati ya njia rahisi kwako ya kuweza kuzibua mirija ya uzazi bila ya matibabu ya aina yoyote ile au dawa ya aina yoyote ile. Kwanza kabisa unahitaji kutafuta vitu vikubwa hivi vitatu. Jambo la kwanza, tafuta manjano mbichi. Jambo la pili, tafuta tangawizi mbichi, na jambo la tatu, tafuta limao au chungwa lile ambalo bado halijaiva sana, linakuwa liko kwenye asili ya uchachu uchachu. Jinsi ya kuandaa: chukua hivi vitu, chukua manjano, toa yale maganda yake, chukua tangawizi, toa yale maganda yake, kikiwa vipande tu, vyote vikiwa vipande vipande. Saga vizuri, kama una blender viweke vyote kwa pamoja visage, au kama hauna blender chukua kile kidude tu kidogo kile cha kusagia, saga hizi vitu kwa pamoja, halafu viweke katika bakuli. Chukua maji kikombe kimoja, weka katika sufuria yako. Chukua na mchanganyiko wa hivi vitu, weka katika hayo maji. Chukua na kipande cha limao au kipande cha chungwa bichi kama nilivyozungumza, kamulia yale maji yake kwenye hayo maji ulioweka mchanganyiko wa tangawizi pamoja na manjano, au kama unaweza malimao yako yakiwa masafi, katia na maganda yake vile vile, inakuwa ni vizuri zaidi. Baada ya hapo, chemsha vizuri hivi vitu kwa pamoja mpaka vichemke. Vikishachemka, chuja hayo maji, weka katika kikombe, uwe unakunywa asubuhi na jioni. Jitahidi sana kutumia kwa mwendelezo walau wa mwezi mmoja ili kukusaidia kupata matokeo mazuri, kwa sababu ni njia rahisi ambayo pia ni ya nafuu kwa lengo la kuzibua au kusafisha mfumo wako wa kizazi kwako mwanamke. Lakini pia kama unakuwa umehangaika mara kwa mara na changamoto mbalimbali za kwenye mfumo wa uzazi, unaweza ukachukua namba zangu kwenye bio ukanipigia simu moja kwa moja nikakushauri njia nzuri pamoja na matibabu mazuri ya kuweza kutumia kwenye changamoto inayokusumbua.